Nikapata mume kutoka kwa Bwana, sio vichochoroni, sio wa kuvizia. Haleluya. Ehe, baadaye Mungu akatujalia tukawa na watoto wa kiume wazuri watatu na wanaendelea. Wa kwanza anafanya kazi, wa pili yuko chuo kikuu, wa mwisho mdogo yeye ndo anaingia form 3 mwakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mama, naweza kuongea na wewe vizuri kabisa. Halafu mimi ni mtumishi, ninafanya kazi katika chuo cha ualimu Butimba, ni mkufunzi pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina sababu kabisa pia ya kusema na wewe, maana nimetumika madhabahuni zaidi ya miaka 25 zaidi, kwa maana ya kwamba nikiwa na mume wangu na kabla ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine hapa walikuwa hawajazaliwa na kuna wengine walikuwa wamezaliwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu mkuu. Askofu mkuu anaweza asijue, nikamsurprise kidogo. Kuna wakati baba marehemu baba alikuwa anakutambulisha kwenye huduma kipindi kile. Mlikuja Arusha, ulikuwa unaruka juu sana. Yaani nilikuwa na kuadmire kimaukweli. Hatujawahi kupata muda wa kuongea sana, lakini pale Unga Limited pale nani, uwanja wa National Milling, yes, pale kulikuwa na mkutano. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimeshaanza kazi kama sio 95, 96 nakumbuka. Kwa hiyo alikuwa anaruka kweli. Sasa wakati ule alikuwa bado ana nguvu nyingi za ujana. Sasa hivi ni baba. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu yako. Mnanielewa sijui? Kwa ajili yako, yani kwa sababu yake upo hapa, na kuna kusudi la kimungu la wewe kuipo hapa. Na kila somo ambalo linafundishwa kwa ajili yako ni kusimama kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Na kama alisimama mpaka wakati huu ameendelea kusimama, basi iko sababu ya wewe kusimama. Bwana asifiwe sana. Amen. Naomba nimshukuru Mungu. Inamisha kichwa chako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa upendo na uwezo wako mwingi na wa ajabu kutusimamisha wakati huu Bwana kwa ajili ya vijana hawa. Ninakushukuru kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayeweza kuwaita watu wengi namna hii na wakasimama kwa ajili ya kusudi lako. Bwana, asante kwa sababu wewe ni mweza wa yote, na ninaamini ya kwamba watakaposimama vijana hao, watakapoendelea kutembea katika uzuri wa utakatifu, watakapoendelea kusimama katika usafi, Bwana watakuona wewe, Bwana watakuinua wewe, Bwana watakutukuza, na zaidi sana kanisa lako litaongezeka. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kulikuza na kuliongeza kanisa lako. Tuko mahali hapa ili mwili wa Kristo uendelee kujengwa na kuimarishwa. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Ninaomba ukanitumie kama chombo chako. Niko tayari Bwana kusema kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya vijana hawa. Ninakushukuru kwa kuwa hakuna mwingine awezaye isipokuwa ni wewe peke yako. Ninakubariki na kukutukuza kupitia jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi somo letu jioni ya leo ni usafi, mahusiano na ndoa. Usafi, mahusiano na ndoa. Nitakwenda kupita kwa kifupi fupi, tuangalie maana ya usafi. Usafi ni nini? Usafi ni nini? Tukiangalia kwa undani kabisa, ama tukiangalia kwa kawaida, kwa ile hali ya kawaida, hebu mgeukie jirani yako muangalie, ni msafi ni mchafu? Ni msafi. Kwa nini umesema ni msafi? Ameoga, amepaka mafuta, akifanya, hebu fanya, geuka hivi, fanya. Msicheke. Ninamaanisha kuna watu huwa hawaswaki, si ndio?
Kwa hiyo huyo ni msafi kwa sababu amethubutu kufanya hivyo, si ndio? Kwa hiyo usafi uko wa ndani na wa nje. Tunaangalia usafi wa hali zote, wa ndani, wa rohoni na wa nje, wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Mungu wetu ni msafi. Mungu wetu si mchafu na anahimiza usafi. Haleluya. Ndio maana hata kwenye ratiba yenu kuna mahali pa kujiweka safi. Asubuhi unaamka, unaoga, unajiweka safi, unavaa nguo zako zinakuwa safi. Utanielewa tu. Bwana asifiwe. Utanielewa tu. Sasa mwingine hataki kuoga kwa sababu kuna baridi, anataka ajifutefute tu, na hasa wakaka, si ni kweli? Nimefanya kautafiti kadogo nyumbani kwangu. Si nimekuambia mimi nina watoto wa kiume watatu wakaka. Yaani mpaka mgombane kufanya usafi. Lakini baadaye wakishakuelewa, wanaendelea, wana take over. Wadada hawana shida sana, isipokuwa kwa mmoja mmoja. Wapo wachafu, wapo, lakini wapo wakaka wasafi naturally. Sawa eh? Huu ni usafi wa mwili naongea. Usafi wa mwili ni wa muhimu sana. Amka asubuhi, umeshamaliza kuomba, kama unaombea hapo kitandani kwako, umepiga magoti, unamshukuru Mungu, unaomba, unamwambia Bwana Yesu, naikabidhi siku yangu mikononi mwako. Unaomba, unaombea kanisa, unaombea watakatifu wa Mungu, unaombea vijana wenzio. Ukinyanyuka pale unakwenda kuoga bafuni, si ndio? Bafuni unachukua nini? Mswaki. Unaenda unapiga mswaki. Naongea vitu vya kawaida sana, lakini ni vya muhimu sana, ambavyo vimeleta matatizo mpaka kwenye ndoa. Si tunasoma tunajifunza mpaka kufika kwenye ndoa eh? Lakini ukijitengeneza sasa hivi, wewe utakuwa wa kufaa sana hata kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga mswaki mara ngapi kwa siku? Mara ngapi? Kuna mara moja, kuna mara mbili, kuna mara ngapi? Mara tatu, mara mbili eh? Wangapi wanasema mara mbili? Wale pale wa kutosha. Mara tatu wa kutosha. Mara moja wapo. Mara moja kwa maana ya kwamba nikiamka asubuhi nikapiga mswaki wangu imeisha hiyo mpaka kesho, si ndio? Mara mbili anamaanisha asubuhi nikiamka napiga mswaki, alafu na usiku nikienda kuoga na kabla sijalala napiga mswaki, sivyo? Mara tatu unamaanisha nini? Mara tatu. Asante sana, Mungu akubariki. Na ndivyo ilivyo. Na tunatakiwa kupiga mswaki mara ngapi? Mara mbili. Tunatakiwa kupiga mswaki hata zaidi ya mara tatu kwa ajili ya usafi wa kinywa chako. Haleluya. Kuna usafi wa kinywa mara hizi mara mbili. Usafi wa kinywa wa kawaida wa kusukutua kwa kutumia mswaki wako, sawa. Na usafi wa kinywa wa pili, maneno yako. Haleluya. Unaongea nini? Unatamka nini? Unazungumza nini? Watu wanasikia nini kutoka kwako? Haleluya. Amen. Huo ni utangulizi mfupi. Haya, nini maana ya usafi? Ni hali ya kuwa bila mawaa. Ni hali ya kuwa bila mawaa. Ni kitendo cha kujiweka safi au kujitunza au kuutunza mwili na roho yako. Pia Kuyatunza mazingira yako. Tumeenda pamoja? Ni kitendo cha kujiweka safi bila mawaa, ile hali ya kuwa safi bila mawaa. Pia kujitunza ama kuutunza mwili wako na roho yako, na vile vile kuyatunza mazingira yanayokuzunguka. Mazingira yako ni kuanzia pale unapolala, chumbani kwako. Kuna watu hawasafishi vyumba vyao, hawatandiki vitanda vyao, wanakurupuka tu, utafikiria mfu amefufuka kutoka kwa wafu. Acha sawa, eh? Unaogopa hata kumkaribisha rafiki yako ama jirani yako kwenye chumba chako unacholala kwa sababu umekurupuka. Kwanza kinanuka uvundo. Huo ni uchafu na Mungu hapendi uchafu. Sawa? Tunaambiana ukweli tupone. Mwingine anaoga kwa sababu tu anaenda kwenye eneo lenye watu wengi. Akipita akifanya hivi akiwa anatembea, ukipishana naye unasema Yesu nihurumie. Si ndio? Sasa Mungu atusaidie. Ukipita unatoa harufu ya namna hii, utaweza kumshuhudia mtu kweli? Atakukimbia eti. Mungu atusaidie. Haya. Kuna mfano mmoja ambao niliunoti. Mtoto akiwa msafi, kama umepanda kwenye gari unasafiri, alafu mama mwenye mtoto akakwambia naomba unisaidie kumshika mtoto wangu, tena unampokea haraka kabla hajamaliza kuongea, si ni kweli? Akiwa mchafu, ananuka makonjo, ananuka ile ya kujicheulia, si utaki hata kumgusa, yani unamshika huku pua umezielekezea huku, sivyo? Kwa hiyo usafi ni wa muhimu sana. Usafi wa mwili wako. Mazingira yako ya kwanza ni mwili wako binafsi, sawa? Kinywa chako tumeshakizungumzia, nywele zako zioshwe vizuri, ndevu zako ziweke katika hali nzuri, wale ambao tayari wameanza kuota ndevu. Kuna ndevu zingine zinaotaga mahali pengine, si ni kweli? Zile zinazootaga huku huku na kinenani, si kuna nywele? Kwani wao unazifuga? Ni stili waya ya kusugulia sufuria? Hapana. Sawa, tunazitoa, zinanyolewa ili uwe msafi usinuke. Sawa?
Ndio.
Uwe msafi kabisa, yani usinuke kwa namna yoyote ile. Wadada wengine wanashindwa kuchumbiwa kwa sababu ya kunuka vikwapa na uchafu, na wakaka wengine hivyo hivyo. Unanuka kikwapa mpaka msichana anakimbia anasema kaka mwenyewe yule ananuka, mimi hata simtaki. Jamani, tuwe wasafi, si ndio? Tuwe wasafi. Mimi nakuamini wewe ni msafi. Mwambie jirani yako, mimi nina wasiwasi na wewe.
Sasa mimi na wasiwasi na wewe.
Haleluya. Sema mimi ni msafi lakini nina wasiwasi na wewe. Okay, basi nafikiri wote tutakuwa wasafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie maandiko machache. Mungu anaongeleaje kuhusu usafi? Usafi kwa maneno mengine ni utakatifu. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema usafi wa nje na usafi wa ndani wa roho yako. Sasa Mungu wetu kwa kuwa yeye ni mtakatifu, anataka na sisi tuwe watakatifu. Kwa hiyo ukiwa msafi ndani na nje utakuwa msafi automatically. Haleluya. Utapendeza. Alafu kila mtu atataka akawe karibu na wewe, sio kama yule mtoto anayenuka makonjo. Sawa eh? Ehe. Tuangalie katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 23 na 24. Wathesalonike wa kwanza 5 23 na 24 imeandikwa, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Si mmeona eh? Nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Kwa hiyo kuoga ni lazima, sio hiari. Sawa? Kuna watu wanasema kula ndio lazima, kuoga ni chaguo la mtu. Sio kweli. Lazima uwe safi, safi rohoni, safi nafsini, safi mwilini. Haleluya, haleluya, amen. Tuangalie hapo hapo Wathesalonike wa kwanza tena sura ya 2 na mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema hivi, kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila. Mstari wa 4, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo. Naomba niishie tu hapo. Umeona eh? Injili yetu sio ya uchafu. Maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu. Ndio maana tunajifunza kuwa wasafi, kuwa watakatifu. Sawa? Amen. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wasafi. Sura ya 4 hapo hapo Wathesalonike mstari wa 7, hiyo hiyo ya kwanza. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Amina. Si mnaona Mungu wetu alivyo mtamu eh? Hivi mimi ningesimama hapa mchafu mchafu, si mngenikimbiza kwanza, mngeniona kama kichaa, kama mwehu, si ndio? Nimejitahidi tahidi kuwa msafi jamani, si nimejitahidi? Nimejitahidi. Sijamfikia mama askofu mkuu, lakini nimejitahidi, si ndio? Haleluya, haleluya, amen. Basi kwa hiyo na hata sisi sasa mbele za Mungu tukiwa safi, anatufurahia, anajisikia kujivunia sisi, sawa eh? Kwa sababu ukiwa msafi unakuwa na kibali cha kusimama popote na mtu yeyote na kumwambia chochote. Bwana asifiwe. Ukiwa msafi atakutimua kwanza, atakuona kama kibaka, kama mwehu, huna akili nzuri, lakini ukiwa msafi unapata kibali. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia Mungu anatamani kuwa na ukaribu na sisi, na tukiwa wachafu Mungu hata kutuangalia hataki. Angalia Isaya 59. Isaya 59 mstari wa 2. Isaya 59 mstari wa 2 nasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana asifiwe sana. Tunaona Mungu wetu ni mtakatifu, na kinachotuweka mbali na Mungu ni uchafu na ni dhambi. Ndio maana nimesema usafi wa ndani. Usafi wa ndani ni utakatifu, ni kutokuwa na dhambi, kutokuwa na ila wala lawama yoyote. Ndivyo Mungu anavyotaka tuwe, na ndio usafi anaoutaka kutoka kwetu. Bwana asifiwe. Na usafi wa kuto kumtenda Mungu dhambi. Tunajua vijana wengi wana nguvu, they are so energetic, si ndio? Yaani hapa nikimuita kijana, nikamuita na mtu mzima, nikamwambia warukeruke, si ndio? Hebu njoo kijana mmoja, jitolee tu kuja mmoja, chap kidogo. Kijana mmoja, jamani, kijana mmoja. Kijana mmoja tu. Ehe, mimi na wewe hebu turuke. Turuke juu kabisa, turuke mpaka tuguse pale. Haya, 1 2 3. Si unaona eh? Si unaona? Mimi nishachoka.
Yaani nimeruka ile ya kwanza ya demo, ya pili hii nimeshachoka. Asante, Mungu akubariki. Unaona, ana nguvu na nguvu zake sasa anazitumia wapi? Umenielewa eh? Vijana tuna nguvu na Mungu anajua kabisa sisi ndio wenye nguvu na ndio tutakaoibeba Injili, kuipeleka Injili kila mahali. Na Injili inabebwa na watakatifu, sio wachafu, sio wenye dhambi, kwa sababu Injili yetu inatakiwa iangaze. Tumeambiwa nuru yenu na iangaze. Bwana asifiwe. Na Mungu aonekane kupitia maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wasafi, sio wachafu. Na tukiangalia katika Warumi sura ya kwanza, Warumi 1:24, Warumi 1:24 inatuambia nini? 1:24 imeandikwa, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Nitaendelea hapo kidogo. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo, waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo ya haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijatuficha chochote. Sasa hivi tunajua LGBTQ, sijui hiyo, si mnaijua eh? Si mnaijua? Hivyo hivyo, kama nimekosea kusema lakini si umenielewa. Yes. Sasa ile ndio kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Vijana mna nguvu. Nguvu zenu mnazitumia wapi? Mungu aliuona huu uchafu, na kwa sababu hiyo hataki sisi tuwe wachafu, hataki tuziendee tamaa za ujanani. Bwana asifiwe. Anataka tutakaswe, tuwe wasafi, tumfananie yeye, kwa sababu yeye Mungu wetu ni mtakatifu. Ametaka na sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo. Haleluya, haleluya. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Anatamani kutuona tukiwa watakatifu, anatamani kutuona tukiwa wasafi, hataki kuona tukiwa wachafu. Mungu anatupenda na anatufurahia tukiwa watakatifu na tukiwa wasafi. Bwana asifiwe sana. Na tukiangalia tena baadhi ya maandiko, kwa hiyo tujitakase sisi, tuhakikishe tunakuwa wasafi. Bwana asifiwe sana. Petro wa kwanza 1 sura ya kwanza mstari wa 4. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 4. Kama kuna aliyepata asome haraka. Petro wa kwanza 1:4.
Biblia inasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Amen. Umesikia eh? Ndicho Mungu anachokitaka. Sasa ukijichafua katika hali